Kabisa. Kuna mtu
Mpendwa mtazamaji, haya ni maoni ambayo anatupa Mama Prophet, na yeye akithibitisha kabisa kwamba hili jambo limekuwa chanzo kikubwa sana cha watu kuachana au kuachika na kutupiana familia, na watoto wamejikuta kwenye matatizo ya kujikuta wanalelewa na mzazi upande mmoja kwa sababu wazazi walilazimishana. Kwa hiyo ni mojawapo ya vyanzo, na tuangalie chanzo ni chanzo kingine ambacho Mama Prophet ambayo unaweza ukatuambia ambacho kinaweza kikasababisha ili jambo la baba na mama kuachana na watoto wakalalia upande mmoja kulelewa. Ni kipi ambacho wewe unashuhudiwa moyoni mwako au unaona ni kinaweza ikawa chanzo pia nje ambacho Mr. Jackson ametuambia?
chanzo kingine kinaweza kikawa ugumu wa maisha.
Inaweza ikawa ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha.
Ndio.
Yaani mtu mwingine anaweza akawa amempenda mwenzake kwa sababu ya jambo fulani.
Ndio.
Mi naweza nikampenda kijana fulani kwa sababu ya ana duka au ana gari.
Ana mali. Nimempendea mali, sijawahi kumpenda upendo wa kweli.
Nimempendea mali
Ndio.
Kwa hiyo hizo mali zikiisha naweza nikamwacha. Yaani upendo huo, yani upendo ulikuwa haupo. Nilikuwa nimempendea jambo fulani kwamba nimempendea duka, duka limeisha, anaondoka kwenye mji wake, anaacha watoto, ndio unaanza kuona watoto wanahangaika.
Anaondoka. Kwa sababu kile ambacho kilimfanya akubali kuolewa na huyu au akubali kumuoa huyu ilikuwa ni mali.
Ilikuwa ni mali.
Na duniani hapa tunavyoishi kuna kupata na kupoteza. Kwa hiyo mali zikiisha, kwa hiyo inaweza ikawa chanzo cha kwamba kilichonileta kwako kimeisha, sioni haja ya kuendelea kuwepo hapa.
Kimeisha.
Ni maoni ambayo anayatoa Mama Prophet. Mama Prophet tuko naye leo hapa studio. Ni maoni ambayo anayatoa kwamba chanzo kingine mojawapo inaweza ikawa ni mali, kwamba mtu alimpenda kwa sababu ya mali na huyu akakubali kuolewa naye kwa sababu ya mali. Ndio Mr. Jackson, si unaliona kwamba ili jambo ambalo na wewe unaweza ukawa unalitolea maoni gani, kwamba kuna watu ambao kumba anapokubali kuolewa na fulani, mwingine hajakubali kuolewa kwa upendo wa dhati, bali ameangalia vitu alivyonavyo huyu kijana, au anapokubali kumuoa fulani, saa nyingine ameangalia kwa binti ni matajiri, kwa binti wana mali, nikimuoa huyu binti labda na mimi nitakuwa sehemu ya huo utajiri, na bahati mbaya utajiri kwa binti ukaisha kwao ukaisha, na mwanaume anaweza kufanya maamuzi ya kumwacha binti.
Kwa kweli mtumishi wa Mungu maprofeta alichokisema ni kitu ambacho kiko sahihi na kiko kwenye jamii tunakiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuta binti amempendea labda mwanaume kwa sababu ya vitu alivyonavyo, ule upendo wa ndani haupo kabisa. Kwa hiyo itakapotokea akaporomoka, sio maisha ni kupanda na kushuka. Itakapotokea mwanaume akaporomoka maisha, yule binti kwa sababu amempendea vile vitu na vile vitu vimeondoka, hatakuwa na muda tena wa kusubiri kwenda kukaa pale. Atatafuta sehemu nyingine ambapo labda kuna mali, sababu upendo wake wa dhati haupo, atatoka pale, anaweza kumwachia watoto au akaondoka na watoto. Itategemeana.
Kwa hiyo Mr. Jackson, ambacho unataka kuniambia ni kweli hata binti ambaye amempendea kijana mali, kwa hiyo yani unamwambia nini huyo binti hasa kwamba alienda kwa kijana yule kwa sababu ya mali? Ni kitu gani ambacho unamshauri yule binti?
Kwanza cha kumshauri ajue kwamba upendo tuliachiwa na Mungu na agizo tumeachiwa na Mungu.
Ndio.
Hivi vitu vipo vinatafutwa.
Ndio.
Yeye kama ana nia ya kujenga mji asiangalie mali. Sisemi kwamba apende maskini, lakini kama upendo alionao amempendea yule mtu asimpende kwa sababu ya zile mali.
Ndio.
Kama amempenda mpende kutoka moyoni. Akiwa na maana kwamba ndio maana mnapokuwa mnafungishwa ndoa unaulizwa swali kwamba utampenda katika mema na mabaya. Sasa mema ndo haizo mali.
Ndio, ndio. Ndio.
Imetokea mabaya anakaa pembeni. Maana sasa kile kiapo amefuata kile kiapo.
Nakaa pembeni. Wameenda kinyume na Mungu wao.
Ameenda kinyume na Mungu wao. Kwa hiyo mimi ningemshauri tu awe na upendo wa dhati kwa yule anayempenda, aliyeamua kuolewa naye. It doesn't matter kwamba yeye anaonyesha kwamba hajalishi zile mali zitakuwepo au hazitakuwepo. Yeye aendelee kusimama na mtu wake au na mwenzie au na mume wake, waweze kupendana, kuweza kujenga familia. Kiukweli mtumishi wa Mungu, maisha ya kulea mzazi mmoja, mama analea mtoto peke yake, baba analea mtoto peke yake, unampa changamoto yule mtoto.
Ndio.
Kuna vitu vingi atavikosa.
Ndio, ndio. Hata vikosa.
Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwa binti au kijana, kama umeshaingia kwenye ndoa, vumilia, haijalishi mtatokea nini, muweze kulea watoto katika mapenzi na maadili mema.
Amina. Mpendwa mtazamaji, haya ni maoni ambayo anayatoa mgeni wetu Jackson hapa. Na ningetaka nikuuliza hata wewe mpendwa mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukatoa maoni yako hata kwa njia ya kucomment hapo, na tutayapata maoni yako na tutayapatia majibu na yatatusaidia pia kupata utatuzi wa chanzo cha haya mambo. Na tulikuwa tunaangalia chanzo na wageni wetu wametuelewesha zaidi, na japo kuna vyanzo vingi ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha hili jambo, lakini kwa sehemu tumepata idea kidogo kwamba kumbe chanzo saa nyingine ndoa za kulazimishwa, lakini pia hali ngumu, ugumu wa maisha. Saa nyingine mtu anapata mali kwa sababu ya shida alizonazo, alilazimika kwa sababu amempata kijana ana mali akalazimika kupata mali. Ninaangalia pia mtu akija kuoa au akija kuolewa huwa vinaangaliwa vitu vingi, na Biblia pia inatambua hata uzuri wa uso. Kuna maeneo ambayo Biblia inasema kwa maana kwamba nini wa uso. Kuna mwingine anaangalia uzuri wa uso. Je, huyo aliyeangalia uzuri wa uso ikitokea njiani ikapatikana ajali uso ukabadilika, hii anaweza akamwacha au anaendelea naye?
Zee, kwa kweli mtumishi wa Mungu,
Ndio. Ndio.
yaani kama tulivyotangulia kusema, mtu amefuata mali, zimeisha zile mali, anaamua kukaa pembeni.
Ndio. Ndio.
Kwa kama amefuata ile uzuri wa uso, kama atapata kovu akawa na nundu, sidhani kama ataweza kuendelea na hiyo ndoa, sababu kilichompeleka kimeshaharibika tayari.
Ndio. Akawa
Kwa hiyo nadhani ndio itakuwa imeishia hapo.
kimsharibika.
Lakini pia mtumishi wa Mungu kuongezea kwenye vyanzo, kuna zile ndoa za kusema mkumbo wa vijana wadogo hawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeye ameamua tu, ameona fulani ameoa, hajajifunza nini maana ya ndoa, anaamua kuingia kwenye ndoa ili hali hata misingi ya ndoa hana.
Ndio. Ano.
Kwa hiyo anapofika kwenye ndoa yenyewe, surprise anazokutana nazo pale na changamoto anazokutana nazo, hajajiandaa kwa ajili ya kuwa kwenye ndoa, namfanya akae pembeni, mimi mambo mimi siwezi. Ni vijana wengi tunawaona ameoa na miaka 18, 20, lakini ile misingi ya kwamba anaingia kwenye ndoa hana. Kwa hiyo anafika hatua anakaa pembeni, tayari ameshamtelekeza mwenzie. Kwa hizo zote changamoto zinasababisha kuwa na single mother au single father.
Ushamtelekeza mwenzie. Ndio, ndio. Na kulia kwangu hapa ninaye Mama Prophet, ninaomba nikuulize Mama Prophet, tuyasikie mawazo yako. Hiki alichokiongea Mr. Jackson kwamba saa nyingine binti kuingia kwenye ndoa au kijana kuingia kwenye ndoa bila kupata misingi ya ndoa inaweza ikawa sababu ya jambo hili kwamba mbele wanaweza wakawa chana wakiwa wameshapata watoto na ukajikuta mzigo wa kulea watoto unamlalia mtu mmoja.
Ni kweli, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa kwa mkumbo, unadhani ndoa ina faida.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukakuta mambo yanayoendelea huko kwenye ndoa ni magumu sana kama we kijana. No, na hiyo sababu ikakupelekea kuachana na mwenzako na watoto wakaelekea kwenye njia mbaya. Hiyo ni sababu kubwa aliyoitoa mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unakubaliana nayo kwamba kumbe sasa, mpendwa mtazamaji, ninachokiona pia chimbuko jingine linalozaa usingomaza na saa nyingine kuhatarisha watoto, kwa sababu wengine wanaachana wakiwa wameshazaa, ni moja ya watu wanaoingia kwenye ndoa kabla hawajafundishwa misingi ya ndoa, kwamba kwenye ndoa nini unaenda kufuata.
Nakubaliana nayo kwa sababu
Kwa sababu mojawapo ya misingi ya ndoa ambayo watu watafundishwa, mojawapo wataambiwa kabisa kwamba unapaswa kusimama na kustahimili, hata ukija wakati wa mabaya unapaswa kustahimili na kumvumilia mwenzako na kumwamini Mungu zaidi wakati mnapokuwa unapitia changamoto na mwenzako. Mpendwa mtazamaji unayetutazama, tumeangalia chimbuko au vyanzo vya kuzalisha usingomaza na usingofaza, lakini pia naomba tuangalie madhara. Ni madhara gani ambayo yanatokea? Ni madhara gani ambayo yanatokea hasa mtoto akilelewa na baba peke yake bila mama, au mtoto akilelewa na mama peke yake bila baba? Ni madhara gani ambayo yanatokea juu ya jambo hilo? Mr. Jackson, naomba nikuulize, ni madhara gani ambayo yanapatikana hasa kama mtoto atalelewa na baba peke yake au mama peke yake?
Nashukuru mtumishi wa Mungu, madhara yatakapatikana hapo, kwanza ile mtoto hatapata malezi pande zote mbili, kwa sababu mnapokuwa wawili kila mtu ana mawazo yake.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Baba una mawazo yako na msingi yako, mama pia una msingi yako. Kwa ile misingi inapokuwa inaungana, yule mtoto analelewa akiwa imara kwenye msingi ya watu wawili. Kwa kama anapobaki mmoja tu, kuna msingi mwingine ya baba au mama hata ipate ile mtoto. Kwa namna moja ama nyingine, yule mtoto atajikuwa anakuwa kwenye maisha ya msingi ya mzazi mmoja.
Kinaweza kaja kamgharimu hata kwa baadaye. Kwa sababu kwa mfano labda mimi tuseme mtoto wa kiume, nimeoa, nimelelewa kwa upande wa mama, ile msingi niliopewa ni ya mama, yani sio ya pekee yake.
Ndio. Peke yake, ndio.
Kwa hiyo upande wa baba si pakoje.
Ndio.
Kwa hiyo itafika hatua mimi kusema kwamba yale maisha nayoyaishi ninaingia kwenye ndoa na mimi, kwa hiyo utajikuta na mimi naendea kwenye ule upande wa mama, sijui misingi ya baba ikoje.
Ikoje?
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kuna vitu vingi yule mtoto hatavipata malezi mazuri kwa wazazi wote.
Hata vipata.
Unaweza kuangalia kwa mfano, wapo watoto wanaelewa na mama, nitoa mfano upande wa mama. Ile sauti ya mama ya mamlaka haipo kama angekuwepo baba. Sio, unaelewa mtumishi wa Mungu?
Ndio, ndio. Ndio, ndio nakwenda.
Kwa unaweza kukuta kwamba yule mtoto kuna vitu anaweza kuwa na mdharau hata mama yake, anasema hivi kwa sababu alishajua ni mama, lakini anapokuwepo baba, angalau tu kwenye maisha ya kawaida ambao wanaishi mke na mume na wana watoto, baba na mama anaweza kusema kitu hichi, mtoto anamwangalia tu.
Ni mama, ndio.
Lakini baba akisema he, baba. Kwa kuna kitu ambacho yule mtoto atakosa malezi ya pande zote mbili akiwa na upande mmoja tu.
Nimekupata vizuri Mr. Jackson, mtumishi wa Mungu. Na mpendwa mtazamaji unayetutazama, pia na wewe unaweza ukatoa maoni yako, ni madhara gani ambayo yanatokea hasa mtoto akilalia upande mmoja, akilelewa na upande mmoja kwa mama au kwa baba pasipo mzazi mwingine mmoja wapo. Kwa hiyo mzazi anapomlea mtoto peke yake, Mr. Jackson anasema kuna mambo, kuna malezi ayapata mtoto, lakini kuna misingi mtoto hata kuwa nayo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa mjibu wa Jackson. Na mpendwa mtazamaji, na mimi unayeniona hapa ninalo wazo ambalo kwa nafikiri na mimi jinsi ambavyo natazama kwenye hasa eneo la madhara. Mimi itoshe kusema kwamba mtoto kulelewa na upande mmoja, kama hawa wazazi hawajatenganishwa, kwa ni kifo labda kimewatenganisha, kwa sababu kama ni kifo kimewatenganisha, hilo linajulikana kwenye jamii na linatafutiwa njia mbadala.
Amina.
Na saa nyingine kama mzazi aliyebaki baada anakuwa na makamu ya chini, pia anaweza akapata baba tena au akapata mama tena, kwa hiyo ile nafasi ikazibwa kabisa. Lakini kama baba yupo na mama yupo na wako hai, lakini pia wamezaa na mtoto analelewa na baba peke yake au watoto wanalelewa na baba peke yake, mi kwangu naona ni matatizo makubwa sana haya kwenye jamii. Ni matatizo makubwa, lakini ni maumivu kwa mtoto. Kwa mfano mimi ninachokiona pale, kwanza mtoto atakuwa kwenye mazingira ambayo anaona ni kawaida kumbe kulelewa na baba peke yake. Kwa hiyo kumbuka, mtoto unapokuwa unamlea, ipo siku naye atakuja kuwa baba, ipo siku naye atakuja kuwa mama.
Amina.
Kwa hiyo wakati ameingia kwenye majira ya kuwa mama na kuwa baba, na anajua nilelewa na mama peke yake, kwa hiyo hataona shida kumwacha mzazi mwenzie na kumtupia watoto, kwa sababu na yeye alitupwa na baba yake au alitupwa na mama yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaathiri vizazi na vizazi, ni kitu ambacho kinaathiri vizazi na vizazi. Ni janga ambalo Mungu atuponye nalo kwenye jamii. Lakini pia watoto watakuwa na kidonda kikubwa sana. Ni maumivu makubwa sana kuona umezaliwa na unajumuika na watoto wenzio, na watoto wenzio wana baba zao, unasikia wanamuita huyu baba na huyu wanamuita mama. Lakini wewe lazima uulize, utaenda kwa mama utamuuliza, mimi baba yangu yuko wapi? Ni kidonda ambacho kinakuwa kwa watoto, kwamba mtoto anaweza akakua kabisa bila kumfahamu baba ni nani.